During the campaigns, they told us, we will be bringing lorries, tunaweka watoto wenyu. Hata I remember one time speaker akisema hakuna kuangalia ati ufupi ama urefu, tunaweka we ndani. Hakuna kuangalia meno, mnaenda polisi, mnaenda jeshi. Now, good manners in leadership, when you come back, tuambie malori ulilete ngapi, hawa watoto ulipeleka wangapi. And we have very sad stories around this Bungoma town. You find a parent has sold his land. A parent has lost all the property has to educate their children. Now, this child is graduated from university from 2005 up to now. Statistics, I've been in education stakeholding. Statistics in terms of employment, we are at 208. Yeah, our brothers from Rift Valley are at 2019. Our brothers from Central are 2024, year 2024. Sisi saa hii bado watu wa 208 wanaandikwa. And they are supposed to be retired because you can't be employed ukizidi miaka fulani. Now, those are the issues I would like us as Bungoma people to address. Hii vitu ingine yote ni side shows. Let no one think that sasa atatumia side shows to come to make a comeback. No. Tell us. Tell us where you are. You said you will do this for Bungoma. Tell us what you've done. We can't be talking about roads of Uhuru Kenyatta now. Where are even yours? And lastly, before I give my brothers an opportunity to say something, we have struggled as a community, matters of leadership. And I speak this as a son of this soil. I have nothing personal about anyone, about Musalia Mudavadi, about Speaker Wetangula. In fact, I've helped Speaker Wetangula so much. So much. When there was no one to stand for him, I did. I stood with him. I stood with him, notwithstanding the manner in which he took over Ford Kenya. All of you know what happened. And they say, he who lives by the sword goes by the sword. I've stood with him. But it has come to a point where, as leaders of this, where we come from, we must do an introspect, ask ourselves questions. Where did the rain start beating us? Masinde Muliro had moved up to some point. He handed the baton to Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana united people. Was in Kakamega, was in Busia. He united our people. He left us as deputy president. When Wamalwa passed, I expected our elders to consolidate very quickly and to either pick on Kombo or Mukhisa Kituyi for succession purposes. They didn't do that. So the people who wanted to manage our community went for Moody Awori because they knew then he's not on succession plan because he was old enough. And that is where we have lost it. Now, we have been supporting people. Luhyaland now ni kama ile chungu kimewekwa kwa njia panda, kila mtu anamuweka mrija kidogo anaenda. Ukiangalia sasa kwa hao watu wamesimama, wanataka tu waweke kamrija wakate kidogo waende, hao waende, hao waende. And they keep promising us that nitakuachia 2032. You know very well succession, there is no way you will succeed na mtu hako na deputy wake hapo. Uhuru tried it. Si muliona ikakuwa ngumu. Uhuru tried kuleta mtu tu nje. Unajua mtu akiwa deputy anaweka mizizi fulani. Sasa rais, succession inaendelea Kenya. Mnaona anakutana na ndugu zetu wa kutoka Lake Region, wanajipanga. Ndugu zetu kutoka Central wanajipanga, hata wa Coast. Umekisikia wakisema sisi tunataka deputy na ni Joho. Lakini sisi wetu wanatuambia nini? Mimi nimejipanga 2032. Na saa hii hauko. Okay? And the way the dynamics of politics are going, it is true. When you are 80 years, you can't run Like a person of 40 years. It is true. You see other communities are bringing up leaders. Ukiangalia ndugu zetu wa Kikuyu wako na mtu anaitwa Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, hata wakipigana namna gani, you will never see any of them kulima to stabbing any of them. Ukiangalia ndugu zetu Wajaluo hapa, they have young leaders coming up, Gladys Wanga, kina Atandi, kina Mbadi, no one is hitting any of them. Lakini huku kwetu hapa wazee wanataka ukue tu hapo pahali wako. Wangamati akisema gonga, Ngoma akisema gonga. And that is why we have brought this conversation on the table. Which way is good for us as Bungoma, as Western people? My people, I'm not a madman. I can see where we are headed. We have pro system na tuko na wale tuko na mawazo tofauti. Ni demokrasia. Sisi hao wanasema ati hawatasimama 2027 na hata hawataki udeputy. Sisi tunasema Mluhya ako kwa meza 2027. Na hiyo timu mnaijua. Tuko na gavana Natembeya hapa ndani. Tuko na Eugene Wamalwa ndani. Tuko na sisi ndio Sifuna ndani. Caleb Amisi hapo. Boni Khalwale hapo. Osotsi, Oundo. Hapa niko Bungoma hii tuko na my twin brother Majimbo Kalasinga. We are saying we want a conversation issue based. Tuone ile shortcut itaweka Mluhya kwa meza. Now where is my problem? Wewe speaker, shika njia yako tuone utafika wapi. Sisi pia hapa chini tunasema hatutaki 32. Na by the way, you better take us serious. We will have a Luhya on the ballot this 2027. Mkienda kupiga kura, Mluhya atakuwepo. Sasa wale watu wanadanganywa ati oh, ati kuja tusaidie 2032. You know, my friends wale wanakuwa na Rais Ruto, wakikuwa na Weta nasema ni wewe tunaachia. Wakienda kukuwa na Musalia wanasema ni wewe tunaachia. Saa hii unaona ndugu yangu Oparanya, and of all those people, by the way, a person who means well. Kwa hiyo watu wote hiyo group ni Mheshimiwa Oparanya. Tulikuwa naye hapa juzi kwa maneno ya empowerment. Hata alikuwa amethreateniwa. We had to cancel the thing 3 times. He had been told not to come by Speaker Moses Wetangula. Ati ukienda nita mobilize goons wakuje huko. Paka tukamwambia, and we were being told these things tukiwa na Mheshimiwa Waluke. All these leaders, they know what has been happening here. How do you tell a minister ati usiende Bumula, I will mobilize goons? Those are kind of things that we've been dealing with. Those are kind of intimidations that we have been dealing with. Lakini sisi we will soldier on. Aya, Mheshimiwa,